Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ni kipindi hewani cha darsa ya Bulughul Marami. Baada ya hadithi nambari 172 biidhnillahi tabaraka wa taala, tutaenda kusoma hadithi ya 173 katika mfululizo wa darsa yetu hapa hapa Kishki TV. Ni kuombe usikivu wako na ufuatiliaji wako kuanzia mwanzo wa kipindi hadi tamati ya kipindi hichi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpenzi mtazamaji, hebu tuende sambamba kuisoma hadithi hii mimi na wewe. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha wati'a ahadukumul adha bi khuffayhi fatuhuruhuma at-turab. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Kutoka kwa Abi Huraira, Allah awe radhi naye, anasema Mtume wa Allah ateremshe rehma juu yake na amani, atakapokanyaga mmoja wenu uchafu kwa khufi zake na kutaharisha kwake ni kwa udongo. Ameifanyia takhriji hadithi ya Abu Daudi na ameisahihisha Ibn Hibban. Daraja la hadithi hii, ndugu mtazamaji, alhadithu dhaif, hadithi imepewa daraja la udhaifu, lakini lahu turuqun yashuddu ba'daha ba'dha, lakini inazo njia nyingi ambazo kwa njia hizo zinashikana na zinaungana mkono, zinaipa nguvu baadhi yake kuzipa nguvu na baadhi. Tajaluhu muhtajan bihi, yafanya hadithi hii itolewe hoja. Waqad akhrajahu Ibn Sakan, na ameifanyia takhriji hadithi hii Ibn Sakan, wal Hakim, na Imamu al-Hakim juzuu ya kwanza ukurasa 271, na Baihaqi juzuu ya pili nambari 430, min hadithi Abi Huraira, kwa hadithi aliyesimulia Abi Huraira, wa sanaduhu dhaif, na sanadi yake ikiwa ni dhaifu. Wa fil babi ghaira hadha, katika huu mlango kunayo hadithi isiyokuwa hii tu peke yake, biisnadin bi asanid la yakhlu min dhafin, kwa sanadi ambazo pia hazikosekani udhaifu, illa annahu yashuddu ba'daha ba'dha, isipokuwa pia hadithi hizi zaungana mkono na kupeana nguvu kwa baadhi nyingine. Qala Shaukani, al-Imam Shaukani anasema wa hadhihi riwayat yuqawi ba'daha ba'dha, riwaya za hizi hadithi zajipa nguvu zenyewe kwa zenyewe. Fatanhadu lilihtijaji biha ala taharati an-na'li bidalkihi fil ardi, itatosha tutaondoka na kutolea hoja kwayo kwa tahara ya viatu kwa kuvifuta ardhini, ratban au yabisan, iwe ni ardhi mbichi au ardhi ikiwa imekauka. Kuna maana na maneno mageni ambayo yametajwa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neno watia min babi samia wa maanahu dasa, amekanyaga. Bikhufaihi tathniyati khufi, ni muthanna uwili wa neno khufi ambalo ni wa huwa ma yulbasu fi rijli min jilidin raqiq, ni kile kinachovaliwa mguuni lakini mada yake imetengenezwa kutokamana na ngozi ile nyororo na laini. Tuhuruhuma bifathi ta, tahuruhuma ashayu alladhi yutatahharu bihi, kitu kinachotumika kutaharishia.
At-turab bidhammi ata almuthannat, kwa kuweka harfu ta yenye nukta mbili. Ma nu'ima min adimi ardhi, ni kile kilicho laini miongoni mwa ardhi, kilichotokamana na ardhi. Sasa maneno mageni au hukumu na fiqhi tunaoipata kupitia hadithi hii. Al-adha huna an-najasa, maudhi hapa yaliyotajwa katika hadithi ni najisi. Kama tashmul aidan ma yastaqdaru min ghairi najasa, kama ambavyo neno hili linajumuisha kile ambacho watu hukereka nacho, huudhika nacho, hata kama kikawa sio najisi lakini ikawa ni uchafu. Wa dalilu iradati najasa qawluhu fatuhuruhuma turab, na dalili kilichoonesha kwamba hapa kilichokusudiwa kuwa ni najisi ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema fatuhuruhuma, kutoharisha kwake baada ya kuwa umekanyaga uchafu, basi kutoharisha kwake ni kwa udongo. Fatuhuru la yakunu shar'an illa minan najasa, na neno tahara kisheria huwa haliwi maana yake isipokuwa kutokamana na kitu ambacho kinasafishwa kuepukana na najis. Ndugu mtazamaji, maana nyingine au mafunzo mengine tunayopata kupitia hadithi hii, anna najasatul khufi yakfi fi tathhiriha mashuha biturabi wadalkuhuma. Najis ya iliyopo kwenye kiatu au khufi yatosheleza kusafishwa kwake kwa kusugua na udongo na kufuta na udongo, duna alma, hata kama pasipokuwa na maji. Kwa hiyo kitendo cha mtu kusugua viatu vilivyokuwa vimekanyaga najisi ndio kutoharisha kwenyewe. Hadha raji'un limasahati sharia wa yusriha, lisamahati sharia wa yusriha. Na huu wepesi umepatikana kwa ule ulaini na wepesi wa sheria ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Lau hizi sheria zingekuwa zingetungwa na mtu, basi zingekuwa ni kikwazo kizito na zingekuwa ni ngumu utekelezaji wake. Lakini kutokamana kwamba hizi sio sheria za binadamu bali ni sheria za Mola aliyowaumba wanadamu, ndio maana zimekuwa ni rahisi kwetu na uwezekano wa kutekelezwa kwake ni mkubwa sana kwa kule yule atakayekuwa ni mwenye kuhitaji kuzitekeleza hizi sheria. Ma yusabu bil adha wan najasa falkhufu kathira ma yusabu bil adha wan najasa. Khofi au viatu vya khofi mara nyingi huwa vinapatwa na uchafu na maudhi min ajili mubasharatihi al-ardh, kwa sababu vyenyewe ndio vinavyogusana na ardhi. Fa in lam yakfi fi tathhirihi illa al-ma, kama haitotoshelezwa kutoharishwa kwake kwa maji, lishaqi dhalika, na kwa uzito wa huo wa hayo maji, wala adda aidan ila tilafi bilma biistikrarihi alayhi, na pia maji ingekuwa ni kero na ni uzito wa kuyapata kwa sababu ya namna ya kujirudia rudia kwake, kwa sababu ni vitu vinavyokanyagwa, ni vinavyokanyagiwa. Kwa kama tutakuwa tutalazimishwa kutumia maji, basi ingekuwa ni uzito sana, maana maji yangekuwa ni yenye kuisha tu bure kila siku. Kila ukitoka kukanyaga uchafu nitakiwa oshe na maji. Kila ukitoka kukanyaga kitu lazima urudi uoshe na maji. Lakini kwa wepesi wa dini ya Uislamu imeweka kule kukanyaga kwenyewe ndio kusafisha, ambako hakutokutaka tena wewe uje ukoshe baada ya kuwa umeshafika unako kwenda. Almashhur min madhhab al-Imam Ahmad, kauli mashhur katika madhhabu Imam Ahmad, annahu la yutahharu shay'un bighairi alma, hakuna kinachotoharisha kisichokuwa maji. Hii pia nitangulize kusema kwamba kauli inaweza kawa ni mashuhuri, lakini sio ile ambayo ni sahihi kulingana na dalili kwenye hayo hayo madhhabu. Fala yutahharu alkhufu bimashihi fil ard, Khufi hazitotoharishwa kwa kukoshwa kwake katika madhhab, tukizingatia hii kauli ya Imam Ahmadi ambayo ni mashuhuri. Wala tathiruhu biturab, wala haitotoharishwa na udongo. Dhalika anna alma tuayyana liizalati najasa fala yaqumu ghairahu maqamahu. Na hapa anasema wadhalika anna alma, na hakika ya maji, taayana liizalati najasa, imekuwa yenyewe ndio yanayotumika peke yake kutaharishia najisi. Fala yaqumu ghairahu maqamahu, kitu chochote hakiwezi kikakaa nafasi ya maji pale yanapokuwa yamekosekana maji. Lakini tukirudi katika mapokezi yaliyo sahihi, wa riwayatul ukhra anil Imam Ahmad, na riwaya nyingine ya huyo huyo Imam Ahmad katika jambo hili hili, yutaharu al-khufi bidalki fil ardi, khufi ukikanyaga unajisi itataharika pale utakapokanyaga sehemu nyingine ya pili. Ikhtaraha al-Muwafiq, na kauli hii ameichagua al-Imam al-Muwafiq wa sharihu Taqiyuddin wa jamaa na hao wengineo. Qala fi al-Furu', imesema katika kitabu al-Furu' wahia athhar, na ndio kitabu ambacho kinaonyesha kwamba ni kitabu ambacho kimekubaliwa zaidi. Wa hadha huwa arrajih, na hii ndio kauli iliyokuwa ni sahihi. Dalilan wa ta'lilan, katika kutolea dalili na kutolea maelezo. Faqad jaa fi sunan Abi Daud, imekuja katika sunan ya Abi Daud, falyudlikuhuma bitahar biturabi fa inna turab lahuma tahur, na asugue kwa udongo, kwani hakika ya udongo kwao ndio kitu ambacho kitataharisha. Amesema Sheikhul Islam bin Taymiyyah, lam yamuru Nabii sallallahu alayhi wasallam amran ama, hakuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam amri ya pamoja, bi an tuzala najasat bil ma, kwa kuondoshwa najisi kutumia maji. Wakad adhina bi izalati bi ghairi alma, kama ambavyo pia ameruhusu kuondosha najisi kwa kitu kisichokuwa maji, fi mawadhi'in, katika maeneo tofauti tofauti. Alisjimar, kama vile kustaji kutumia mawe, analain, kuvaa viatu viwili, wa dhaili almar'a, na uchafu wa mwanamke. Wa hadha alqawlu huwa sawabu, na hii ndio kauli iliyokuwa ni sahihi. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi alafu kisha tutaendelea tena. Na mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunarejea tena na kipindi chetu na kuendelea kusoma hadithi mbalimbali, na sasa hivi tumefika hadithi nambari 140 na 174. Kama ndio kwanza unaungana nasi, basi tutaenda kusoma hadithi hii ambayo tunaianza sasa hivi sote kwa pamoja, mimi na wewe, ili tupate kujua Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza nini. Wa an Muawiyata ibn al-Hakami radiyallahu anhu annahu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna hadhihi as-salata la yasluhu fiha shay'un min kalami an-nas innama huwa tasbihun wa takbirun wa qira'atul Qur'ani rawahu Muslim. Wa an Muawiyata ibn al-Hakam radiyallahu anhu, kutoka kwa Muawiya ibn al-Hakam Allah mwenye radhi anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake, inna hadhihi sala, hakika sala hii, la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, haifai ndani ya hiyo swala ukatumia maneno ya watu. Innama huwa tasbihun, hakika sala ni kumsabihi Allah tabaraka wa taala, kusema subhanallah, wa takbirun, na kusema Allahu akbar, Wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'an ukianzia na suratul Fatiha. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hii al-Imam Muslim. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, la yasluhu ay nafia, la nafia ni la ya kukanusha. Falfi'lu almudari ba'daha marfu'un, na fi'lu mudari baada ya la nafia ni yenye kufanyiwa rafa. Yasluhu takunu bidhammi walfathi, la yasluha inaweza ikawekwa dhamma na inaweza ikawekwa fatha. At-tasbihu, neno at-tasbihu masdaru sabhi au sabhi, as-sabhu wat-tasbihu bimaana at-tanzihi wat-taqdisi, ni kumtakasa na kumtukuza. Aywa. Wayakunu bimaana dhikru llahi ta'ala, yuqalu fala yusabbihu Allah ay yadhkuruhu biasma'ihi. Inasemwa fala yusabbihu Allah, hamsabihi Allah bimaana hamtakasi wala hamtukuzi. Kuna maana ya kuna kauli na ahkamu mbalimbali walizotuelezea wanawachuoni wetu kunako na hadithi hii. Hebu tuifafanue hadithi hii. Sababu alhadithu anna rajulan atisa fi salah. Sababu ya hadithi hii, kuna mtu alipiga chafya pia kwenye swala. Fashammatahu Muawiyatu ibn al-Hakam, akamwombea dua Muawiya ibn al-Hakam, akamwambia rahimakallah, wa huwa fi sala, na ile hali wote wako kwenye swala. Fa ankara almusalluna min as-sahaba, wale waliokuwa kwenye swala wakageuka geuka kumgeukia huyu ni nani aliyosema haya maneno naye anasali. Bima afhamuhu dhalik, kile ambacho alimfanyia hivyo. Wa baada sala allamahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala, na baada ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfunza na akasema, inna hadhihi sala, hakika hizi swala, la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, haifai ndani ya swala kutumia maneno ya watu. Inama huwa tasbihun, hakika hii swala ni kumsabihi Allah tabaraka wa taala, wa takbirun, na kusoma takbirat, wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'an. Kwa maana ya kuwa kama si yale maneno ambayo yanatumika katika swala hupaswi kuyatamka ukiwa katika swala, isipokuwa unatakikana utumie maneno ambayo yapo katika swala. Jambo la pili tunalojifunza kupitia hadithi hii, anna mukhatabata nnas fi sala, kuwazungumzisha watu wakiwa ndani ya swala, walau bidua, hata kama ni kwa kumwombea dua, amdan yubtilu sala, kwa kufanya maksudi kabisa, hilo jambo linaharibu sala. Walidha qala fuqahauna, na hivyo ndio maana unakuta wanachuoni wetu wa ilmu ya fiqh wanasema watabtulu salati, na hubatilika sala bikaf, inaharibika swala kwa kutamka neno kaf, illa lillahi ta'ala, isipokuwa hiyo kafu iwe ni kwa ajili ya Allah, walirasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili au jambo la tatu kunako na hukumu ya hii swala, hukumu ya hii hadithi, anna mukhatabata nnas fi sala i'radun an munajati llah, kumzungumzisha mtu kwenye swala ni kumpa mgongo Allah tabaraka wa taala. Faqad jaa fi al-Bukhari, imekuja hadithi katika Bukhari nambari 417 wa Muslim nambari 551 min hadithi Anas radhiyallahu anhu, kwa hadithi aliyosimulia Anas, Allah muyaradhi, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake anasema, idha qala ahadukum fi salatihi fa innahu yunaji rabbahu, hakika atakapokuwa ameingia mmoja wenu katika swala Afahamu idha qama ahadukum fi salati, atakaposimama katika swala yake, fa innahu yunaji rabbahu, afahamu vyema kwamba yeye anamnong'oneza Mola wake na anaongea na Mola wake. Kwa hiyo hatakiwi kugeuza mgongo wake kuzungumzishana na mwanadamu, kwa sababu yuko katika position ya kuongea na Allah tabaraka wa taala. Allah huchukia upo kwenye swala alafu ukajitoa kwenye swala kwa kuanza kufikiria vitu vingine, kwa kuanza kunyamaza, mfano kuanza kuwaza. Sasa sembuse ile ukazungumza, lakini unamzungumzisha binadamu mwingine, hilo linaweza zikakuharibia swala yako. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii, yustahabu lilmusalli wa yutaakadu alayhi hudhuru qalbuhu fi salah, ni kuhudhurisha moyo wake ndani ya swala. Fala yulhihi an maaniha wa ahwalihi asipumbazwe ndani ya swala yake na maana ya maneno yaliyomo ndani ya swala na vile vitu vya kipuzipuzi, bali yufrighu qalbahu wa yastajmi'uhu, antakana itoe kwanza vitu vilivyo kwenye moyo wake ambavyo havihusiani na swala, alafu kisha ajaze vile vilivyo vinavyohusiana na swala. Listihdari ma yaqulu fiha wa yaf'al, ili moyo uwe hadhi na yale anayosema ndani ya swala na anayofanya ndani ya swala. Kad jaa fil Bukhari, imekuja hadithi kwa Imam Bukhari, hadithi ya 1199 na Muslim hadithi 528. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ibn Mas'ud Allah awe radhi naye, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake, inna fi salati la shughula, hakika katika swala kuna kitu kinatushughulisha. Kwa hiyo hatupaswi kugeukia visivyokuwa swala. Jambo tunalojifunza lingine, waqad yadhunnu annahu baina hadha alhadith, baina ya hii hadithi wa baina hadithi almusii salati, na baina ya hadithi ya yule aliyokosea swala yake, anna bainahuma taarudan, kunavyo kitu ambacho kinaonesha kama vile zinapingana hizi hadithi. Anna dhalika anna nabiy sallallahu alayhi wasallam amara almusii fi salatihi an yu'ida salah, kwa sababu swala ya yule aliyokosea Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamuru airudie ile swala yake yote. Na katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuamrisha arudie swala yake mara tatu, hata ata biha ala alwajhi sahih, mpaka alivyokuja kuitekeleza ile swala kwa namna iliyokuwa nzuri. Ama Muawiya ibn al-Hakam falam ya'muruhu bil i'ada, ama Muawiya hakuamrishwa irudie hii swala. Ma anna takallama fi sala amdan, pamoja na kwamba alizungumza katika swala kwa kukusudia. Jambo wa wajhu aljamu baina alhadithaini min ahadi wujuhi thalatha, na namna ya kuzijumuisha hizi hadithi mbili kuzifanyia kazi zote ni kati ya moja ya njia tatu zifuatazo. Anna almusia fi salatihi taraka ma huwa wajibun fi salah, huyu aliyokosea swala aliacha kile kilichokuwa cha wajibu katika swala yake. Jambo la pili, anna almusia taraka ma taqarrara thubuta asluhu, huyu aliyokosea aliacha kile ambacho imethibiti kilichokuwa wajibu katika asili yake. Tofauti na Muawiya, fa innahu fahuwa bi an asala ibahati alkalam fi salah, wa yadullu ala dhalika hadithi Zaid bin Abi Arqam al-Ati. Jaa fi hadha alhadithi qawlu inni hadithun ahadin bijahiliya, hakika mimi ni mgeni, nimetoka katika ugeni, kwa maana ya kwamba nimetoka katika dini ambayo sikuwa nimeizoea tokea mwanzo. Sheikhul Islam anasema ash-shara'i la talzamu illa ba'da ilmin biha fala yuqdi ma lam ya'lam wujubaha, hakika ya sheria hailazimu isipokuwa Baada ilmin biha, baada ya kuzijua. Fala yaqdi ma lam yafalu ujubahuma, haiwezi ikahukumiwa. Fala taslimu almuslimu illa baada bulughiha iya, hatosalimika Muislamu isipokuwa baada ya kuzifika na kuzitekeleza zile sheria. Na Sheikh al-Islam anasema ash-shara'i la talzimu illa ba'da al-ilmu biha, sheria huwa tulazimu kuzitekeleza isipokuwa bado baada ya kuzijua. Fala yuqda ma lam ya'lamu wujubaha, hazitolipwa isipokuwa baada ya kujua zilikuwa ni lazima. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, nimefika tamati ya kipindi chetu leo hii. Ni kuombe wote kwa pamoja tumuombe Allah aturuzuku siha njema, aturuzuku afya njema, na pia atuwezeshe kuhudhuria vipindi hivi vya darsa ya Bulughul Marami, na atuonee haki ili tuweze kuifuata, atuonyeshe haki ili tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili ili tuweze kujiepusha nayo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.